الحمد لله، الحمد لله الذي بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي صحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، إن من أحب الأعمال إلى الله عز وجل وأجل القربات إليه سبحانه الإكثار من ذكر الله. Hakika katika ibada kubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla na zinazopendwa zaidi na Allah Azza wa Jalla ni kukithirisha kumtaja yeye Allah Azza wa Jalla. Ndio maana ndani ya Qur'an Allah ametuhimiza tukithirishe kumtaja, lakini kadhalika akaahidi malipo makubwa kwa wale wenye kumtaja Allah Azza wa Jalla, baada ya kueleza kwamba ibada ya kumtaja Allah Azza wa Jalla ni katika ibada kubwa, wala dhikrullahi akbar, na hakika kumtaja Allah Azza wa Jalla ni jambo kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah Azza wa Jalla mara nyingi muwezavyo. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, wale wanaume wanaokithirisha kumtaja Allah Azza wa Jalla, kadhalika wanawake wanaomtaja kwa wingi Allah Azza wa Jalla, a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah amewaandalia msamaha, wa ajran 'azima, na malipo makubwa. Falmu'minu yadhkuru Allah Azza wa Jalla fi kulli ahyani kama kana alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mu'min anamtaja Allah Azza wa Jalla kila muda kama alivyokuwa yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika yale tunayosimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anamtaja Allah Azza wa Jalla katika hali zake zote, na hivi ndivyo anavyotakiwa wawe waumini, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Waumini wa kweli ni wale ambao wanamtaja Allah Azza wa Jalla qiyaman, wakiwa wima, wa qu'udan, lakini kadhalika wakiwa kitako, wakiwa wameketi, wa ala junubihim, na hata wanapokuwa wamejilaza au wamejinyosha, ndimi zao hazikauki kumtaja Allah Azza wa Jalla. Inasimuliwa na Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana mmoja alikuja kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema, ya Rasulullah, inna shara'i'a al-islam qad kathurat alayna fababun natamassaku bihi jami' Faqala alayhi salatu wassalam, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Huyu mtu anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Rasulullah, sheria zimekuwa nyingi mno, mambo ni mengi ya kheri tunayotakiwa kuyafanya na huenda tusiyafikie. Fababun natamassaku bihi jami', nifundishe mlango mmoja wa kheri ambao nikishikana nao ni mlango wa kheri ambao nitavuna kheri nyingi kupitia mlango huo. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usikauke katika kumtaja Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimun ibadallah, mazungumzo haya yanakuja kwa munasaba, ikiwa hivi sasa tuko ndani ya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Ni kipindi cha fursa, ikiwa tu mwezi wa Dhul-Hijja ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu iliyotajwa kwa majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna zamana qad istadara ala hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. As-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat Dhul Qa'da wa Dhul Hijja wal Muharram wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Hakika miezi minne ni mwezi wa Dhulqa'da na Dhul-Hijja na mwezi wa Muharram pamoja na Rajab. Miezi hii ni miezi minne mitukufu, ni miezi ambayo ina umaalumu wa pekee, lakini katika umaalumu wake dhulma imeharamishwa uharamu mkubwa, lakini taa inayofanyika ndani yake inatazamwa kwa jicho la pekee. Kwa hiyo mwezi wa Dhul-Hijja ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Lakini hizi siku 10 za mwanzo, ikiwa Ijumaa ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 7 2022 sawa na tarehe 2 mwezi wa 12 1443, na maanisha tarehe 2 mwezi wa Dhul-Hijja ndiyo mwezi wa 12 katika takwim na kalenda ya Kiislamu. Ina maana tayari siku 10 tunazozizungumzia zimeshaanza, bali ndio zinaelekea kumalizika. Maana ikiwa leo ni ya pili, Ijumaa ijayo panapo uhai biidhnil bari tabaraka wa taala itakuwa ni siku ya Arafa, na Jumamosi tunamkia yaumun nahri, siku ya kuchinja, bimaana siku ya Idi. Ni kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhimiza tukithirishe kufanya mambo ya kheri kadha wa kadha, na akaeleza kwamba kheri zinazofanywa kwenye kipindi hiki zina ubora mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla kushinda kheri zinazofanywa kipindi chochote. Qala alayhi salatu wassalam fima yarwihi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ma min ayamin al'amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendwa zaidi na Allah azza wa jalla kushinda matendo mema yaliyofanywa ndani ya siku hizi. Wanachuoni wanatuambia mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kila mmoja anatambua fadhila za kheri zinazofanywa katika kipindi hicho. Ndio maana Waislamu katika mwezi wa Ramadhan wanakuwa wepesi kufanya kheri. Kama ni swala za jamaa watazichunga, kama ni swala za sunna watazikithirisha, kama ni kutoa sadaka watakuwa wepesi, hata nyoyo zao zinalainika kuwafanyia wema wale wanaostahiki kufanyiwa wema. Lakini masiku haya 10 watu wengi miongoni mwetu wameghafilika kuyatendea haki na kufanya kheri ndani mwe, ile hali maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanasema kheri inayofanywa katika masiku haya ni bora kuliko kheri inayofanywa siku nyingine zozote. Maana yake hata kheri inayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhan, ukitoa Lailatul Qadr, ubora wake haifikii kheri inayofanywa katika haya masiku 10. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawalitambui hili. Ndiyo maana kwetu yanakuwa ni masiku ya kawaida, yanapita kama anavyopita masiku mengine. La, Muislamu unatakiwa utambue fadhila za haya masiku, na kwako yawe ni fursa ya kufanya kheri, kila aina ya kheri, Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema al-amalu salihu, matendo mema, ili uwe ni mlango uliofunguliwa kwa kila mwenye uwezo wa kufanya kheri yoyote katika mwezi huu au kipindi hiki, aifanye hiyo kheri. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Lataifu al-Ma'arif fima limawasimi al-ami min al-wadhaif anasema walaalla sabab fi imtiyazi hadhihi al-ashr limakani ijtimai ummahati al-ibada, na huenda sababu ya hizi siku 10 kuwa na ubora ni kwa sababu ya kupatikana ibada ambazo hazipatikani kipindi kingine chochote. Akasema kama vile swala, sadaka pamoja na ibada ya hija. Ibada hizi haziwezi kukusanyika kipindi chochote. Lakini hii ni ishara kwamba siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja ni fursa kwa Muislamu, anatakiwa aitumie vyema. Tumeanza kuzungumzia dhikrullah, kumtaja Allah azza wa jalla. Dhikrullah, kumtaja Allah ni moja kati ya ibada na mambo ya kheri ambayo Muislamu anatakiwa kuyakithirisha katika haya masiku 10. Imekuja kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin a'zamu inda Allah wa ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna masiku matukufu mbele ya Allah azza wa jalla ambayo mtu akifanya kheri ina thawabu kubwa kwa Allah azza wa jalla kushinda haya masiku 10. Kwa hiyo katika yale aliyotuhimiza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, faakthiru fihinna, kithirisheni ndani ya huu msimu, min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, kithirisheni sana kumdhukuru Allah azza wa jalla kwa kusema la ilaha illa Allah. Kithirisheni sana kumtaja Allah azza wa jalla kwa kumtukuza kwa kusema Allahu akbar. Kithirisheni sana kumhimidi Allah azza wa jalla kwa kusema alhamdulillah. Bwana Mtume akatuelekeza mambo matatu ambayo ni sehemu katika dhikrullah, ambayo ni katika albaqiyatu salihat, ndiyo mema yatakayofanywa yakabaki na mtu akapata ujira wake mbele ya Allah azza wa jalla. Bali ndiyo mema ambayo tumehimizwa kuwekeza zaidi kuliko sehemu ambazo tunawekeza na tunamaliza zaidi nguvu zetu. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, mali na wana ni mapambo ya maisha ya dunia. Ijapokuwa nguvu tumezielekeza kujenga familia zetu, nguvu tumezielekeza kukithirisha mali zetu, lakini yote haya Allah anasema ni zina, ni mapambo ya maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Lakini kuna yale mema yatakayofanywa ambayo ndiyo thawabu zake zinaendelea kubaki mpaka siku ya Kiyama. Mema yenyewe ni dhikrullah, ni kumtaja Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na hizi aina tatu za dhikri alizozitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunazotakiwa kuzikithirisha katika haya masiku 10. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. La ilaha illa Allah ni miongoni mwa dhikri ambazo fadhila zake ni kubwa na uzito wake ni mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Mtakumbuka kwamba Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim sa'ala Allah azza wa jalla an yakhussa lahu bidhikrin, alimuomba Allah azza wa jalla ampe dhikri maalum iwe ni kwa ajili yake tu. Ya Allah allimni dhikran adhkuruka bih, Allah nifundishe uradi ambao nitakutaja kupitia uradi huo. Allah akamwambia mtumewe Musa, ya Musa qul la ilaha illa Allah. Musa sema la ilaha illa Allah. Nabiyullah Musa akasema, ya Allah, kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote Waislamu wanasema la ilaha illa Allah, kila mmoja wetu anasema la ilaha illa Allah. Ya Allah, nakuomba uradi special kwa ajili yangu. Allah akamwambia mtumewe Musa, ya Musa, law anna as-samawati sab'i wa amiruhunna illa Allah wal ardina as-sab'i wa amiruhunna Fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffa la rajjahat bihinna la ilaha illa Allah, au kama qala. Ewe Musa, la ilaha illa Allah sio ndogo. Sasa ukitaka kutambua fadhila za la ilaha illa Allah, nisikilize haya ninayokuambia. Lau mbingu saba na vilivyomo kwenye mbingu saba huko juu isipokuwa Allah, na ardhi saba na vilivyomo ndani yake, vyote hivi vikakusanywa vikawekwa kwenye upande mmoja wa mizani, ikachukuliwa la ilaha illa Allah ikawekwa upande wa pili wa mizani, la ilaha illa Allah itakuwa na uzito wa kuinua mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake. Hii ndiyo la ilaha illa Allah. Bwana Mtume anatuhimiza hiki kipindi tukithirishe sana kumtaja Allah kwa kusema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah mara nyingine inatajwa kujitegemea kama tulivyoitaja, lakini mara nyingine inaingia kwenye nyiradi nyingine. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikri hii ndani yake ina la ilaha illa Allah, na ni miongoni mwa dhikri tulizohimizwa kukithirisha kuzitaja kwenye mambo kadhaa. Imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fil yawmi mi'ata marra. Yoyote atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, maneno machache kila mmoja anayajua. Atakayesema haya maneno akayakariri mara 100 kwa siku, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah anamzawadia vitu vitatu vikubwa. Kanat lahu idlu ashri riqabin, atapata fadhila kama vile amewaacha huru watumwa 10. Jambo la kwanza hili. Wakutibat lahu mi'atu hasana wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, ataandikiwa mema 100, atafutiwa maovu 100. Jambo la pili kwenye hiyo hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jambo la tatu anasema alayhi salatu wassalam, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani fi yawmihi dhalika hatta yumsi. Lakini pia zawadi ya tatu hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, itakuwa ni sababu ya Allah kumpa kinga ndani ya siku yake hiyo mpaka iingie jioni. Kwa hiyo kama atayasema asubuhi, mchana kutwa Allah atamkinga na shetani. Kama atayasema jioni, usiku kucha, Allah azza wa jalla atamlinda na shetani. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa mara ambazo nimeukariri huu uradi, kana kuna mtu alikuwa ameusahau, naamini atakuwa ashaukumbuka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Allah Azza wa Jalla anatoa agizo kwamba ibada ya hija watu watangaziwe ili waende kuitekeleza ibada hiyo. Lakini katika malengo yaliyowekwa kwenye ibadatul hajj, liyashhadu manafi'a lahum, ili watu wakahudhurie katika kuyafanya mambo ambayo yana manufaa na wao.
Ikiwa ni pamoja na kupata msamaha wa Allah azza wa jalla kwa yule ambaye atatekeleza hija yake kwa namna iliyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyotakata haina malipo zaidi ya pepo. Liyashhadu manafi'a lahum, hadha min almanafi' ghufranu dhunub, kusamehewa madhambi ni katika manufaa yanayopatikana kwenye ibadatul hajj, pamoja na manufaa mengine mengi ya kidini na ya kidunia, au ya duniani na ya akhira. Lakini kadhalika wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, na watu wamtaje Allah au walitaje jina la Allah katika masiku maalum. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwenye kuifasiri aya hii akaichanganya na aya nyingine fi surati al-Baqara, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah azza wa jalla ndani ya masiku yenye kuhisabika. Ma hiya al-ayamu al-ma'lumat wa ma hiya al-ayamu al-ma'dudat, masiku maalum ni yapi na masiku ya kuhisabika ni yapi? Ni masiku ambayo yote tumeamrishwa tumtaje Allah ndani yake, fil ayamil ma'lumat wa fil ayamil ma'dudat. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ويذكر اسم الله في أيام معلومات، قال أيام العشر، يعني عشر ذي الحجة. واذكروا الله في أيام معدودات، قال أيام التشريق. Kumtaja Allah katika masiku maalum ni hayo masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Wal ayyamul ma'dudat, na masiku ya kuhisabika ni zile siku za tashriq, 11, 12 na 13 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Kwa hiyo kipindi chote hichi ni kipindi cha kuendelea kumtaja Allah azza wa jalla kuanzia mwanzo wa mwezi huu wa Dhul-Hijja mpaka tunamaliza ayamu tashriq. Haya ni masiku ya kukithirisha kumtaja Allah azza wa jalla. Ndio maana al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza katika sahihi yake kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma na Abu Huraira radhiyallahu anhu walikuwa wawili hawa, unapoingia msimu huu wa Dhul-Hijja, yakhrujani ila suq fayukabbiran wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, wanatoka wanaenda sokoni wanapiga takbira kama vile kuwazindua Waislamu kwamba huu ni msimu wa kukithirisha kumtaja Allah. Fayukabirani fi suq bi'a'la aswatihima, wanaleta takbira ndani ya soko kwa sauti za juu. Wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na baada ya watu kusikia takbira zao nao wanatanabahi, wanaanza kuleta takbira, kwa sababu haya ni masiku ya kumtaja Allah azza wa jalla. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Khitaman ayuha almuslimun ibadallah, kumtaja Allah azza wa jalla kwa utajo ambao umekusanya ndani yake kumtukuza, at-takbir, at-tahlil, kadhalika at-tahmid. Zimekuja takriban aina tatu au sigha tatu za kutamka hizo takbira ambazo tunatakiwa tuzitamke ndani ya haya masiku, na ndiyo hizo hizo tunazozitamka kwenye siku za Idi, kadhalika fi ayami at-tashriq. Mara nyingi tumezoea aina moja, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii ni sigha iliyothibiti kutoka kwa mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud. Kuna sigha nyingine imepokelewa na Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu, na sigha nyingine au na aina nyingine imepokelewa na Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo hii ya Abdullah ibn Mas'ud tunaijua, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ndani yake kuna takbir, ndani yake kuna tahlil, ndani yake kuna tahmid. Allahu akbar, Allahu akbar, takbir, la ilaha illa Allah, tahlil, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, walillahi alhamdu, tahmid.
Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Wa sighatun ukhra, na sigha nyingine, namna nyingine ya kutamka au kuleta hizo takbir ni ile inayosimuliwa na Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, na hii iko hivi: Allahu akbar mara ya kwanza, Allahu akbar mara ya pili, Allahu akbar kabira mara ya tatu, unamalizia hivyo. Hii pia inafaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, hadha aidan thabit. Wasighatu thalitha wa hiya al-akhira, na aina ya tatu ambayo ni ya mwisho, hii imethibiti kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Allahu akbar moja, lakini huishii hapo, unaongeza kabira. Allahu akbar kabira mara ya kwanza, mara ya pili Allahu akbar kabira, mara ya tatu Allahu akbar wa ajal, mara ya nne Allahu akbar walillahi alhamd. Hizi ni aina tatu za kuleta takbira kama ilivyopokelewa kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, kuleta takbira na kumdhukuru Allah azza wa jalla kwa ujumla, kama tulivyoanza ndivyo tunavyomaliza, ni moja katika mambo ya kheri ambayo tunatakiwa tukithirishe kuyafanya katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Lakini kila linaloitwa kheri ni ngumu kuhesabu tukamaliza. Kila jambo la kheri unalolijua na una fursa ya kulifanya katika Azza wa Jalla ni tofauti na malipo unayoyapata ukiifanya taa hiyo kwenye msimu tofauti na msimu huu. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atufanyie sahali tuweze kufanya kheri katika msimu huu wa kheri, kadhalika kwenye misimu yote na vipindi vyote. Allah taqabbal kheri tunazozifanya, azifanye kuwa ni sababu. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.